Hal yajuzu lisaimi, je, inafaa kwa mwenye kufunga ayubashira zaujatahu wa huwa saim, amfanyie romance mke wake aliyekuwa amefunga? Hili ni swali ambalo naliuliza, lina uhusiano na nini? Na ahkami za Ramadhani. Je, inafaa kumfanyia mke wako romance? Nikisema romance watu wananielewa, hapa twaelimishana, hatuchezi. Kumfanyia romance, kumfanyia ule mchezo mchezo, almudaabatu walmulaaba. Je, inafaa kumfanyia mke wako hali ya kuwa wewe umefunga na yeye amefunga? Inafaa kweli? Haya, sikiliza jawabu hilo. Yajuzu dhalik, lafaa hilo jambo. Yajuzu dhalik, hilo jambo linafaa. Sio maneno yangu mimi ukasema yule shekhe muhuni sana. Sina uhuni wowote, nitakachokwambia nina ushahidi nacho. Chukua ushahidi ni huu. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, kwa hadithi ya mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani zimshukie yeye, yuqabbilu wa yubashiru wa huwa saim, akimbusu mke wake na akifanya romance na mke wake hali ya kuwa amefunga. Pana ugeni hapo eh? Yuqabbilu wa yubashiru wa huwa saim, akimpiga busu mke wake na akimfanyia romance hali ya kuwa yeye amefunga. Wa kana amlakukum liirbihi, na alikuwa yeye ana uwezo kuliko nyinyi kuhifadhi shahawa zake na matamanio yake. Ina maana ili jambo linafaa, lakini kwa sharti, ikiwa utaweza kumfanyia romance mke wako, usiweze kuzidiwa nguvu na matamanio yako ukamuingilia mke wako mchana wa mwezi wa Ramadhani. Ukiteleza tu ukamuingilia, shekhe, hukumu yako antaatika rakaba, uache mtumwa huru. Sijui kama watumwa wapo leo katika zama zetu. Usije ukajidanganya ukamwacha mfanyakazi ende kwao ukamwambia bwana, kuanzia leo wewe uko huru, una kazi. Umuongo, umemnyima riziki na kumfuta kazi. Yule si mtumwa. Mtumwa yule ambaye ni milki yako, umemmiliki, umuache huru. Pili, antasuma shahraini mutatabiain, ufunge miezi miwili kufuatana kama huna uwezo wa kumwacha mtumwa huru. Haya, mwezi mmoja tu huu wa kuangaisha. Ramadhani ikiingia wababaika, amani imetoweka, wakonda wabaki kichwa. Je, miezi miwili utakwenda kuifunga kweli wewe? Sasa hii imewekwa kwa yule ambaye atakuwa ameshindwa kujizuia akamuingilia mchana mkewe katika mwezi wa Ramadhani. Ya tatu, antutuima 60 miskina, ama ulishe maskini 60. Sasa ikiwa una uwezo wa kumiliki na kucontrol zile shahawa zako, usiweze kumuingilia mke wako mkafanya romance, jaizi, hii inafaa. Lakini pia haifai wewe kumwaga spams wala mke wako kumwaga spams. Kwa sababu gani? Zitakapomwagika spams kwenu, ina maana ile funga yako wewe na mke wako imeharibika. Kwa hiyo jaiz kufanya romance na mke wako inafaa ndani ya mwezi wa Ramadhani mchana, lakini kama una uwezo wa kumiliki matamanio na shahawa zako. Rawahu al-Bukhari, hadithi kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1927. Muslim kaipokea kwa nambari 1106.